Bismillahi rahmani rahim. Niliwahi kuishi London kwa muda. Nilipobahatika kufika huko, niliishi katika maeneo kadhaa. Nilifikia eneo liitwalo Hounslow na baadaye nikahamia Gressenhall Road kulikokuwa na makao makuu ya Jamaati Ahmadiyya. Lakini baadaye niliingia katika maisha ya mtaani. Nilianzia maisha katika mtaa wa Brookscroft Road kwenye manispaa ya Waltham Forest. Huko tulikaribishwa na mwenyeji wetu, kijana mmoja mzaliwa wa Magomeni jijini Dar es Salaam, ambaye kwa sasa ni raia wa Uingereza. Mara nyingi masharti ya kukaribishwa nyumbani kule Ulaya ni lazima mtu uwe unachangia gharama za maisha ya pale unapoishi, na iwapo hujaanza kuingiza kipato, basi utahudumiwa na mwenyeji wako kwa mapato yake na kulipa gharama zote utakazotumia pindi utakapoanza kuingiza kipato. Unashangaa? Hiyo ndio majuu bwana. Huko hakuna kubebana kihasara hasara, kwamba utakula na kulala bure kwa jamaa yako kwa mshahara wa shikamoo na salamaleko. Nani kakudanganya? Kule pesa ndiye ndugu yako wa karibu, na usipokuwa makini pesa anaweza kuwa ndiye Mungu wako mkuu. Naudhu billah. Kwa kuwa mimi na sahibu yangu mwingine niliambatana naye tulishayavulia nguo maji hayo, basi hatukuwa na budi kuyaoga. Tukaingia katika utaratibu huo wa maisha bila ya kujua. Tukaanza kuishi uswahilini mtaani huko Walthamstow, eneo lililoko mashariki mwa London ambalo ni ngome ya mashabiki wa timu ya soka ya Tottenham Hotspur. Nyumba tuliyokaribishwa ilikuwa na vyumba viwili tu vya kulala, na tulioishi humo tulikuwa zaidi ya watu wanne, hivyo haikuwa na nafasi zaidi. Baadhi yetu tulilazimika kuwa tunalala sebuleni. Tulibaki kwa zaidi ya majuma 6 bila kupata kibarua chochote cha kuingiza pesa, huku mwenyeji wetu akijitahidi kwa kila hali kututafutia nafasi katika makampuni mbalimbali ya kutoa ajira. Wakati wote huo tulikuwa tukiishi kwa gharama za mwenyeji wetu. Hatimaye tulifanikiwa kupata nafasi katika makampuni mawili ya usambazaji wa vibarua, Quality Locum na Service Team. Tulikuwa tukipokea malipo kila wiki ambayo yalikuwa ni kati ya paundi 4 hadi 5 kwa saa. Hivyo mwezi uliofuata tukalazimika kulipia gharama za maisha ya miezi yote miwili. Unajua ilikuwaje? Mwenyeji wetu alituweka chini na kuanza kujumlisha gharama za shopping zote za vyakula alizozifanya katika majuma yote tuliyoishi pale, kodi ya nyumba, bili ya umeme na kadhalika. Jumla yake ikagawanywa kwa idadi ya watu wanne tuliokuwa tukiishi humo. Jawabu lililopatikana likawa ndilo deni la kila mmoja wetu. Karibu thuluthi mbili ya pato letu lote la mwezi ule likaingia katika gharama. Kijana wangu sahibu niliyefuatana naye alilalamika sana kwamba utaratibu huu hatukuambiwa mapema. Hata hivyo hatukuwa na njia ila kukubaliana na hali, au kama isemwavyo sasa, tulilazimika kupambana na hali yetu, maana hata mishahara yenyewe ilikuwa ikipitia katika akaunti ya mwenyeji wetu huyo. Kwa hivyo ilikatwa juu kwa juu. Tulijadiliana na mgeni mwenzangu na kufikia maamuzi ya kwamba tutafute makazi mengine nje ya mwenyeji wetu ambayo yangekuwa ni ya bei nafuu, na kwamba tungeweza kuishi kwa kujibanabana angalau tuweze kurudi na chochote hapa nyumbani. Ndipo tukapata makazi katika mtaa wa Leytonstone High Road huko huko London ya Mashariki. Bahati njema ni kwamba nyumba hiyo ilikuwa ikimilikiwa na mwanajumuiya mwenzetu wa Ahmadiyya, Bwana Rafiq Hayati. Nyumba ile ilikuwa na bei nafuu mno. Kodi yake kwa wiki tulichangishana paundi 22.5 kila mmoja wetu. Ile ya mwanzo ilitugharimu hadi paundi 35 kila mmoja wetu. Mwanzoni hatukuonana na mwenye nyumba wala hatukuwa tukifahamiana naye. Nyumba hiyo ilikuwa na apartment ya vyumba viwili katika ghorofa ya pili. Ghorofa ya kwanza alikuwa akiishi Mjamaika mmoja. Sisi tulikodi chumba kimoja na chumba kingine alikodi Mpakistani tuliyefahamishwa kwamba naye eti alikuwa ni Ahmadiyya. Mara nyingi tulikuwa tukikutana na yule Mjamaika Alikuwa akitupenda sana, aghalabu alikuwa akituita baba zake, kwa maana wanaamini kwamba asili yao ni Afrika. Alikuwa akiponda sana watu weupe, wazungu na hata Wahindi. Mara kwa mara alikuwa akitutahadharisha juu ya baba mwenye nyumba kwamba yule mpangaji mwingine Mpakistani ni ndugu yake. Alikuwa akituambia kwamba ni Wahindi wenye ubaguzi mbaya sana dhidi ya Waafrika. Hatukutilia sana maanani hoja zake, maana hatukuwahi kukutana nao. Ndipo Jumapili moja jioni nilipokuwa natoka chumbani nikakutana na yule mpangaji wa Kipakistani akitoka chumbani kwake. Hanijui simjui, ila aliniuliza ayuwa na Ahmadi? Nikamjibu ya. Papo hapo alinikumbatia akisema assalamu alaikum wa rahmatullah kwa bashasha ya hali ya juu. Alipagawa mno kwa furaha. Chini ya jengo tulilokuwa tunaishi kulikuwa na mgahawa wa Kentucky Fried Chickens au KFC. Alinikokota hadi mgahawani hapo na kuagiza nipewe chochote kwa gharama zake. Nilipata mlo huku tukizungumza mengi kuhusu Jamaati. Nilipomaliza mlo tulirudi ghorofani. Akanifungulia chumba chake na kunionyesha boksi lililojaa nguo, akanitaka nichukue idadi niitakayo. Siku ya pili mwenye nyumba Rafiki Hayati naye alikuja kwa ajili ya ukarabati fulani katika nyumba hiyo. Huyu naye alitulaki kwa upendo wa ajabu, kama mtu aliyekutana na ndugu zake aliyepoteana nao kwa kitambo. Hata akaamuru kadi ya umeme iliyokuwa ikitunzwa na yule Mjamaika ikabidhiwe kwetu, maana sisi ndio ndugu zake. Hapo yule Mjamaika akahamaki, "Hey you Indian, what are you have to do with my black ancestors?" Kwamba hey, nyie Wahindi mna nini la kufanya na hawa wazazi wangu weusi? Bwana Hayati akamjibu, no, they are not your ancestors. Akamwambia hapana, hawa si wazazi wako, they are more than my blood brothers, hawa ni zaidi ya ndugu zangu wa damu. Akaanza kumfafanulia juu ya udugu wetu wa kiroho. Yule Mjamaika alipigwa na butwa kuona kuwa udugu gani huu wa ajabu ufanyao muaminiane hata kama hamfahamiani. Bwana Hayati alimbainishia Mjamaika yule kuwa hawa hata wakifariki leo ninao uwezo wa kuwazika na ndugu zao wa damu wasihoji chochote. Nasi tukasadikisha maneno yale ya Bwana Hayati. Mjamaika akaishiwa nguvu na kujutia chuki aliyokuwa akijaribu kuipandikiza kwetu dhidi ya Wahindi wale. Siku ile nilishuhudia kwa matendo kabisa ile aya ya Qur'an tukufu isemayo, innamal mu'minina ikhwa, hakika waaminio ni ndugu. Na udugu huo haupatikani popote nje ya Jamaati ya Ahmadiyya. Hatukuwa tukifahamiana na Bwana Rafiq Hayat, lakini alipogundua tu kwamba sisi ni waaminio wenzake akageuka mbogo kwa furaha na mahaba. Hekima moja aliyonifunza imenasa kichwani mwangu hadi sasa. Aliniuliza, unajua kwa nini sisi wa Ahmadiyya tunapendana na kuaminiana? Nikajibu, labda ni kwa sababu ya imani yetu. Akaniuliza, unadhani watu wa madhehebu mengine au wa dini nyingine hawana imani? Nikajibu, wanazo. Je, wanashikamana kidugu kama tufanyavyo sisi? Nikasema si aghalabu. Ndipo akaniambia ya kwamba sisi tumeunganishwa udugu wetu kupitia baba yetu wa kiroho Hadhrat Khalifatul Masih. Hivyo sisi ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Huwezi kuamini, kuanzia siku hiyo mzee Hayat hakuwa akituulizia hata juu ya kodi ya pango. Tulilipa tu pale tulipojisikia. Hii bila shaka ndiyo faida ya uongozi. Katika mojawapo ya kazi mojawapo ya kiongozi wa kiroho ni kuunganisha watu katika udugu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an tukufu, udugu upo wa aina tatu. Wa kwanza ni ule wa kiroho, ikhwa, wa pili ni ule wa damu, arham, na watatu ni ujamaa wa ndoa, nasabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arhamukum arhamikum, ndugu zenu wa damu ni ndugu zenu tu. Kigezo cha udugu huu ni kuzaliwa pamoja tu, na aghalabu huwa unaanzishwa na ujamaa wa ndoa, lakini udugu wa imani ni pando rasmi la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhimiza juu ya udugu huu asemapo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na ashikamaneni katika kamba ya Allah kwa pamoja wala msifarakane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na ikumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bihi bini'matihi ikhwana, na akawaimarishia udugu kwa neema yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kitabu cha Allah ndiyo kamba ya Allah iliyonyooshwa toka mbinguni mpaka ardhini. Qur'ani hiyo hiyo ndiyo inayotutaka tusiishi bila kiongozi. Basi wale wanaokosa uongozi wamekosa neema kubwa ya udugu huu adhimu. Wakataba huu wako katika uchambuzi kwenye Dafina za Hikma. Abdullah Khamis Mbanga, Kungwi, wasalamu.